Comfort Amviko. I am a Foreign Service Officer, grade 5, that is second secretary at the Uganda High Commission, Dar es Salaam. Right now, I am the Chargé d'Affaires, that is representing the High Commissioner, His Excellency Ambassador Colonel Retired Fred Mwesigye. So that is our balozi. Mimi ni wakilishi wa balozi. Today is a very big event. This event is to bring together the Ugandan community in the United Republic of Tanzania, together with the Ubalozi wa Uganda, the High Commission of the Republic of Uganda in the United Republic of Tanzania. Uganda is marking 62 years in independence because it got its independence on the 9th of October, 1962. So we are marking this week the 62 years. But today we have decided to make it earlier to give our community and the rest of the Tanzanians who are here with us to come together and have a feel of coming together to celebrate. We started it with the fitness, the running, the 2.5 kilometer run, and the 5 kilometers to stay fit because exercise is part of our life. So we have to stay fit. We also have a booth for checking the body to see if you are physically fit. So today is very remarkable. We have come together before the real independence that will be celebrated on the 9th of October, 2024 in Kampala, the capital of the Republic of Uganda. So you are all most welcome. We are giving back to our community. We want them to feel that we are one. Uganda and Tanzania, tuko pamoja. Uganda and Tanzania, we are brothers and sisters before even the time of independence, and after independence, we have been moving together as sisters and brothers. So as sisterly countries, we have a lot of relationship, good working relationship. So when Uganda is celebrating, Tanzania is very happy.
Wa Ugandans ambayo wanaoishi na kufanya kazi hapo Tanzania. Nimefurahi leo tuko kwenye celebrations za sikukuu ambayo tangu tumepata uhuru Uganda. Ni kitu kizuri ambao kina umoja fulani ambao tunaopata sisi kama Waganda ambao tunaishi Tanzania. Tumeona mengi tulipotoka huko na hapo tumeishia. Tuko vizuri na tunaomba pia maendeleo yaendelee kuwa yanakuwa hapo hivi tuwe vizuri na ule umoja ambao upo wakati wa Uganda na Tanzania uendelee kuwepo, tuendelee kuishi vizuri kwa amani kama hizi nchi mbili na East Africa. Sioni kama kuna shida yote tunaipata sisi kama Waganda kuishi Tanzania, tumeishi vizuri. Kwa hiyo naomba ushirikiano huu uendelee kuwepo.
Sana kwa siku ya leo kuweza kuwa mmoja wa washiriki wa mbio hapa Dar es Salaam ambazo zilianza takriban saa 12:30 katika jiji la Dar es Salaam, zikianza katika ubalozi wa Uganda, zikaenda mpaka kupita Senda Bridge, kupitia Aga Khan na kuzunguka na kurudi hapa, na ni mbio za kusherekea miaka 62 ya uhuru wa nchi ya Uganda. Sasa mimi kama Askofu Mukasa, mimi nimeshiriki asubuhi ya leo kukimbia pamoja na wengine ambao wamekuwepo hapa, tukiweka hata viungo vyetu vizuri katika zoezi la asubuhi. Katika miaka 62 mambo mengi yametendeka katika hizi nchi mbili kati ya Uganda na Tanzania, na sasa hivi kuna mahusiano makubwa sana. Mwaka 77, 79 palikuwa na vurugu kidogo hapa, hizo zimeshapita kwa kuwa hata kizazi ambacho kwa sasa hivi hakijui kulikuwa na nini mwaka 77 mpaka 79 hapo. Kwa hivyo tuongee nayo kuanzia mwaka 80 kuja juu kwamba uchumi katika hizi nchi mbili, mahusiano, elimu, Watanzania wengi wamesoma Uganda sasa hivi. Mimi kama kiongozi wa dini naweza nikasema tu kwamba kwa kuwa nchi yetu ya Tanzania haina dini, kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba tuendelee kuishi katika umoja na mshikamano, kuelewana na kuheshimiana katika masuala mbalimbali, na pia kuendeleza nchi zetu, kwa kuwa sisi ni ndugu, wote ni ndugu hapa. Kwa hivyo tukishirikiana kwa pamoja, kila mmoja akitoa kila alicho nacho, anaweza akafanyika msaada mkubwa kwa mwenzake.
Majina naitwa David Ochieng.
Mtaalamu wa maabara mstaafu, niko hapa Tanzania. Miaka 62 ya uhuru wa Uganda, kwanza ilikuwa siku moja muhimu sana, sababu kwa maisha yangu mimi nilikuwepo pale Kololo Airstrip. Siku hiyo hiyo bendera ya Waingereza ikiteremshwa na bendera ya Uganda ikipandishwa. Tulitoka shuleni Budo Junior School, tulikuwa tunakaa tu pale karibu na Kololo Airstrip. Baba yangu ni marehemu Daudi Ochieng. Kwa hiyo sio mbali, tulitembea tu kwa mguu tukaja pale airstrip kushuhudia kilichokuwa kinafanyika. Na kweli miaka 62 tumetoka mbali. Mimi mwenyewe na macho yangu. Na kwa kweli mimi siwezi kusema yote, lakini kama mnavyoona maendeleo ambayo yanaendelea kule sasa, kuna mafuta ambayo yameanza kuchimbwa huko, ambao kuna ushirikiano mzuri na Tanzania. Sio kama ni marafiki ingine iliyobaki.
Tumeamua kuwa sehemu ya tukio hili. Tumeamua kuwa sehemu ya tukio hili ya mazoezi ili tuimarishe miili yetu. Mazoezi ni mazuri sana kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke yani kila wakati yuko katika hali za kukimbia, kufanya hiki na hiki, kuimarisha nyumbani, kutunza watoto, kwa hiyo nyumbani. Kwa hiyo yani mwanamke asipokuwa fit, hata nyumba yenyewe itakuwa ina matatizo. Kwa hiyo ni vizuri sana kila mwanamke awe sehemu ya mazoezi. Hivyo.
Sensitizing the East Africans about these expos, okay? So that we want to plan ahead so that we see more companies coming together, so that we see many companies signing MOUs and partnerships during those expos. They want to work toward that. Chambers of Commerce. I saw Chamber of Commerce, of Women Chamber of Commerce. I saw Youth Chamber of Commerce, which was very encouraging. In Uganda, we don't have actually come together in partnerships to grow their businesses. Yes.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.